Pole sana madam.
Alitoweka kwenye mazingira ya kutatanisha. Nilitoka kazini mida ya saa 10, nikamkuta, tukaingia ndani, nikamwambia tukaongea. Tulipomaliza mimi nikaenda chumbani kwangu, yeye nikamwacha sebuleni, nikasikia amefungua mlango chumbani kwake, nikasikia amevaa viatu anatoka nje. Baada ya hapo ndo akaondoka. Nikatoka kumuita simuoni, nikashuka kwa watoto wenzie sikumuona pia. Inaonekana ni kama alijipanga, kwa hiyo labda kuna mtu ambaye alishampanga na labda kumrubuni na kuondoka naye.
Tayari tumekwisha fanya jitihada za kumtafuta kwa kufuata taratibu. Kwanza tushapeleka taarifa kwa jeshi la polisi mkoani Dodoma kwa jitihada za kuweza kumtafuta. Jamii ambayo itakuwa inasikiliza taarifa hii iweze kutusaidia kumpata huyu binti, kwa sababu ni binti mdogo ambaye bado anahitajika katika familia, na zoezi hili la kupotea kwake linatutia sisi familia huzuni kubwa, hatulali kwa sababu kutokana na kutoonekana kwake.
Juhudi zilifanyika kama mtaa. Nitoe tu wito kwanza kwa wakazi wenzangu wa mtaa wa Hazina kwamba kwa umri wa mtoto kwa vyovyote kuna mtu alimshawishi, aidha kwa kumpeleka sehemu kumtafutia ajira ambayo sio rasmi au kwa vyovyote vile. Niwashauri wakazi wenzangu wa Hazina kwamba kufanya kitendo hicho ni kinyume cha taratibu.